Mtazamaji, tumewaona Wakenya wakisema mengi kuhusu mahojiano yanayoendelea kuhusu uteuzi wa jaji mkuu atakayemrithi David Maraga. Ili kusaidia kupata majibu ya baadhi ya maswali, mwanadira Dickens Luvanda alifanya mazungumzo na wakili wa masuala ya katiba George Ogubi. Tupate kutazama na kusikiza mahojiano hayo.
Naam, asante sana Bwana Wakili George Ogubi kwa kuungana nasi katika mahojiano ya leo kwa Dira ya Hope TV. Ningependa kwa kifupi tu tuzungumzie hili swala la uteuzi ama mahojiano ambayo yanaendelea ya jaji mkuu wa taifa hili la Kenya, jaji ambaye atakayemrithi David Kenani Maraga ambaye aliyestaafu mapema mwaka huu. Kwa kifupi tu labda unielezee ni vigezo vipi haswa ambavyo vinaangaliwa na hii tume ya huduma za mahakama ya JSC?
Asante sana Dickens. Kuna vigezo ambavyo vimewekwa na sheria. Kuna vile ambavyo viko kwa katiba, kuna vile ambavyo viko kwa ile Judicial Service Commission Act. Na vigezo ambavyo naweza angazia kwanza kabisa ni inasema ya kwamba lazima awe wakili. Wakili ambaye ameadmitiwa kwa ile ambayo tunasema role of advocates. Pili kabisa lazima awe na experience. At least wanasema miaka 20. Either katika practice ile ambayo tunasema wakili ambao wanaenda kotini, ama amehudumu kama jaji wa mahakama, ama amefanya maneno ya kisheria kwa miaka. Ndio maana ukiangalia wale wanaogombea, kuna wale ambao wametoka mkondo wa utaalamu ule wa kufunza,
Kwa lecturers wa kimombo.
wamekuwa lecturers kwa kimombo. Vitu kama temperamental, vitu kama interpersonal skills, vitu kama leadership, ya kwamba ule ambaye atachaguliwa kama jaji mkuu aweze kuwa na ushawishi mkuu katika judiciary yenyewe, mahakama, na katika taifa la Kenya.
Ukisema temperamental, unasema kwamba yule mtu ambaye ana hasira ya ukaribu, tuseme ana hasira ya ukaribu, hawezi labda kuwa jaji mkuu.
Sio hasira haswa, lakini kuna wale kama ni hakimu, ukienda mbele ya hakimu, kama wale ambao wameweza kusajili majina yao ya kuwa jaji mkuu, tunaweza kuona ya kwamba ukienda mbele yake, kama pengine ni hakimu, alikuwa kama judge, ukienda mbele yake na we ni wakili, kama kuna kitu ambayo hujafanya anakufukuza. Na mtu ambaye ako na hiyo kwa kimombo tunaita temperament, hawezi akakaa pale kwa sababu kila siku unakwaruzana na watu.
JSC kufikia sasa imewahoja, imewapiga msasa watu tano ambao waliorodheshwa. Na kati ya hawa watu tano tumeona kina wanawake wawili wakiwa ndani, wanawake wawili kama sijakosea. Akiwa basi ni Patricia Mbote na Martha Koome. Tunajua kwamba huu mchakato wa kumchagua jaji mkuu unaangazia vigezo tofauti kama jinsi ulivyosema. Mfano kuwe na usawa wa kijinsia, usawa wa kimaeneo. Na kama tunavyojua saizi mahakama ya juu ina majaji, inapaswa kuwa na majaji 7 kama sijakosea. Na saizi tunaona kwamba akiwemo pia naibu jaji mkuu ambaye ndio anayeshikilia Philomena Mwilu pamoja na Jaji Njoki Ndung'u watakuwa wawili. Sasa huu mchakato wa kumtaka jaji mkuu mwingine, wewe kivyako una vipi kama wakili? Huyu jaji mkuu waona anaweza kuwa mwanamke ama ni lazima awe wa kiume? Kwamba kama sijakosea sheria inasema kwamba jaji mkuu akiwa wa kiume basi naibu wake anapaswa kuwa wa kike. Jaji mkuu akiwa wa kike naibu wake anapaswa kuwa wa kiume. Saizi kuna naibu jaji mkuu ambaye ni wa kike. Huyu ambaye waje saizi jaji mkuu anapaswa kuwa wa kike ama wa kiume?
Ni ukweli ya kwamba sheria inasema ya kwamba kuwe na usawa wa jinsia na kuwe na usawa wa maeneo, ya kwamba kama tuko na jaji mkuu ambaye ni mwanaume, then inapaswa ya kuwa naibu jaji mkuu awe wa jinsia ya kike. Kulingana na utaratibu ambao unaendelea kwa sasa, msasa ambao unaendelea ya kutafuta jaji mkuu, pengine wale ambao waliweza kutuma stakabadhi zao walikuwa na imani ya kwamba anayehudumu kama naibu jaji mkuu angeweza kuwasilisha stakabadhi zake ya kuweza kuwa jaji mkuu wa taifa la Kenya. Ni ukweli ya kwamba lazima mahakama ama JSC iangalie maneno ya jinsia.
Kama itakuwa mwanaume, then tuko na naibu jaji ambaye ni wa kike. Iwapo JSC itaamua ya kwamba ni wa kike, then jina la huyo mwanamke litaweza kuwasilishwa kwa president. Ikifika wakati wa kudeal na jinsia, tume ya JSC itakapokabiliwa na swali hilo, nina uhakika ya kwamba wataweza kudeal nayo.
Tukiachana na swala la usawa wa jinsia, kuna usawa wa kimaeneo. Katika muktadha huu ambao upo kwa sasa, ukienda katika mtandao wa JSC unapata kwamba wale ambao waliorodheshwa, mambo mengi tu kuwahusu yameweza kuandikwa ili umma uweze kuona. Itakuwaje labda huyu ambaye iwaja saizi ama jaji ambaye atakuja saizi, tutajuaje kwamba ametoka eneo fulani, ama JSC atumia kigezo kipi ili kuangalia labda wawili ama watatu majaji wa mahakama ya upeo wasiwe kwamba watoka eneo moja?
Rais kwa hotuba zake kila wakati yeye huongea ya kwamba anataka usawa, usawa wa appointments kulingana na maeneo ambayo unatoka. Ukiangalia composition ya Supreme Court, ukiangalia appointments wakati ambapo unawasilisha stakabadhi zako, requirement moja ambayo tume ya mahakama inatumia ili kushortlist, ile kwa kimombo tunaita shortlisting, ni lazima ya kwamba uweze ukaeleza eneo ambayo unatoka, so that tukipata wale ambao wanatoka kwa eneo moja tunasema hawa wametoka eneo moja, na kwa hawa wote tutafute yule ambaye ana stakabadhi ambazo zimefikisha ile minimum standard ambayo tume ya mahakama JSC inatarajia.
Kwa hivyo kwa kifupi unamaanisha kwamba labda kama kuna jaji fulani, wajua jaji mkuu lazima pia atakuwa jaji wa mahakama kuu, si ni kweli? Ina maana kwamba kama kwa sasa kuna jaji mmoja katika mahakama ya upeo ametoka eneo fulani, Wakenya ama ambao watoka eneo hilo wawe na uhakika kwamba jaji mkuu ambaye iwaja hatatoka kule.
Asiwezi nika conclude hivyo kwa sababu tume, ukiangalia hii tume ya mahakama JSC wanapopiga msasa, wanapofanya haya mahojiano ili baada ya ili exercise waweze kupatia Wakenya jaji mkuu. Huenda mgombea ambaye atafurahisha hili tume anatoka eneo ambayo imeshawakilishwa pale kwenye Supreme Court. Kwa sababu hili tume linataka mtu ambaye atakuwa outstanding kwa wale wote. Na tume ya mahakama JSC ikisema ya kwamba baada ya msasa na kila consideration ambayo wameweka, tuliweza tukaonelea huyu ndiye ambaye ameweza kuhitimu.
Naam, sasa tukirejelea pia katika ili swala la vigezo na uzoefu wa kazi. Katika vigezo ambavyo viliwekwa na JSC unapata labda yule ambaye alituma maombi ya kuwa jaji mkuu, cha kwanza labda hapaswi kuwa mwanasiasa, ni kweli. Hapaswi kuwa kuegemea upande fulani wa siasa ama upande fulani wa mwanasiasa. Na wajua wawili ambao walituma maombi ambayo unapata kwamba kwa njia moja ama nyingine wamejihusisha na siasa, mfano kama wakili Fred Ngatia. Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2017, wakati kulikuwa na uchaguzi wa pili, wakati Bwana Raila Odinga aliweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya upeo ili kupinga uchaguzi wa Rais Kenyatta, Fred Ngatia, wakili Fred Ngatia aliweza kumwasilisha Rais Kenyatta katika presidential petition ambayo ilikuwa imewasilishwa. Unapata sasa labda Fred Ngatia ana uhusiano fulani labda maana kama wakili na Rais Kenyatta, inakuwaje? Alafu pia unampata Philip Murgor kwa njia moja ama nyingine pia aliwahi kuwania urais katika taifa hili, naye pia kwa njia moja ama nyingine alijihusisha na siasa. Kati hawa wawili basi inakuwaje? JSC mbona inaorodhesha ili waweze kuwa kupigwa msasa?
Siwezi nikaketi hapa na niseme tunaweza tukaondoa siasa katika appointment ya jaji mkuu. Siasa ni lazima inacheza part yake. Kwanza kabisa wacha niseme wakili hana uhusiano yoyote na ule ambaye anamwakilisha, kwa kimombo tunaita client, hana uhusiano wowote. Kwa hivyo isiwe ikawa ya kwamba mimi nilikuwakilisha Ya kwa hivyo, kwa sababu uliniwakilisha na niko na ushawishi mkubwa katika taifa la Kenya, kuna vile ambavyo nitakusaidia. Wakenya wanahofia ya kwamba ule Fred Ngatia wakili anapopatiwa kazi hii, pengine kwa sababu ya ushawishi wa rais wa Jamhuri ya Kenya, ya kwamba ataegemea upande mmoja ama upande mwingine wa kisiasa. Kama ni ukweli, Rais Uhuru Kenyatta ako na mpaka Agosti mwezi wa 8 ili aweze akastaafu kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Iwapo ni ukweli jinsi watu wanasema ya kwamba wakili Fred Ngatia ataweza kuegemea upande mmoja wa kisiasa, basi ataegemea upande mmoja wa kisiasa kwa muda mfupi sana. Ukiangalia pia Philip Murgor, yeye kama wakili alikuwa na haki ya kutaka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi mwenyewe naweza nikasema kesho nataka kuwa rais. Hiyo nafasi ikinipotea haiwezi nisimamisha kutaka kuweza kuwa either jaji mkuu ama mwanasheria mkuu wa taifa la Kenya.
Naam, tukimalizia tu bwana wakili Ogubi, Wakenya watarajie jaji mkuu kufikia wakati gani baada ya hawa makamishna wa JSC kumaliza kazi yao?
Kwa wakati huu tunaangalia June, July,
Tayari tuingie mwezi wa 5.
Wakati ambapo sasa hiyo shughuli itakuwa imeisha, kwa sababu sheria inasema ule ambaye anastaafu akiondoka ofisini within 6 months tuweze kupata jaji mkuu,
Kwa hivyo jaji mkuu mwingine ataingia ama atapata kuendeleza idara ya mahakama kabla mwezi wa 7 mwaka huu,
kama kila kitu litaenda shwari, kwa sababu huenda jina likapelekwa bunge, bunge liwe na reservations zake.
Naam, asante sana Bwana Ogubi kwa majibu yako na katika kukubali mahojiano hayo ya moja kwa moja katika Dira ya Hope TV. Tunashukuru sana. Asante.